Bwana asifiwe. Mungu wetu mawazo yake yanapita kipimo, na wema wake unapita kipimo, na mwache aitwe Bwana katika maisha yetu. Naomba nisome kwenye kitabu hiki cha Yohana. Wa kwanza nasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ni matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu na viwete, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika. Na hapo palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi, amepata muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapokuwa yamechiburiwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima. 10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Hey! Yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Yuko aliyeniambia, yuko aliyenionea huruma, yuko aliyenionea huruma, yuko aliyekuja kwa ajili yangu, amesema nijitwike godoro na niende, na niende, na niende, na niende. Hello, hello, hello. Huyu ndugu anaongea, anasema anataka watu wamtambue. Ni nani aliyefanya vile alivyofanya? Ni nani aliyemfanya vile anavyotenda? Tuko hapa tumtambue Yesu aliye hai. Tuko hapa tumtambue Bwana aliyetenda. Tuko hapa tumtambue Mungu aliye hai. Lakini watu wengine hawezi kujua. Wanaofahamu ni wale waliotendewa. Waliofahamu ni wale waliofanyiwa. Watu wengine hawawezi kutendewa, lakini aliyetendewa ndiye anayejua. Niko hapa nipige kelele, niko hapa nimuinue Bwana, niko hapa nimtukuze Bwana, kwamba yeye aliyenilinda ndiye amenifanya leo niwepo. Rebosika bakuria. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, nataka tu nizungumze kidogo mambo manne, sababu nne kwa nini tumtambue Yesu aliye hai. Sababu nne tu. Sababu nne kwa nini tumtambue Bwana Yesu aliye hai. Mungu wetu aliye mwema ni Mungu atutendea sana, na mawazo yake daima anawaza vema kwa ajili ya maisha yetu. Halo? Mungu daima anafanya mambo kila siku. Watu wengine wanaweza asifike mahali kujua na kutambua kwa nini, lakini leo nataka nikwambie tunazo sababu ya kumtambua Yesu kuliko vitu vingine, kuliko vitu vingine. Na tumekuja hapa tumshukuru tu, tumekuja hapa tumtambue tu. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, wala hatuna habari na nywele zako, wala hatuna habari na viatu vyako, wala hatuna habari na koti lako, wala hatuna habari na tai yako, wala hatuna habari na muonekano wako, wala hatuna habari na spiki yako, wala hatuna habari na hereni zako, wala hatuna habari na chochote. Baba, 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 baba. We are very, tuko busy mbele za Bwana. Atutambue, tumtambue, tumwambie Yehova, mwezi wa pili umeisha, umekatika.
la Yesu peke yake ndiye atambuliwe. Ndio iliyotuleta hapa. Mwambie vile ndio iliyotuleta hapa. Mwambie na ndio maana shangaa unakuwa na huzuni kwa nini? Wenzako tumekuja tu, Yesu tumtambue. Lazima jue sisi tunajua ni yeye. Bwana asifiwe. Halo, ndio maana wale watu wakamwambia leo ni Sabato, kwa nini unafanya kitu hiki? Akasema sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Nimekuwa mgonjwa miaka 38. Hakuna yoyote ambaye aliniambia leo ni Sabato tukusaidie. Jamaa, mlikuwa wapi? Mmeniona pale nimepoza miaka ya kutosha, nimeinuka. Baada ya kumshangilia Bwana pamoja nami, mnaniambia Sabato. Sabato hainihusu. Aliyeniokoa, aliyeniponya ndiye amesema beba godoro. Mimi sina habari na nyie, yuko mmoja ninayemjua. Huyu mtu lengo lake anataka wamjue. Kuna mtu amemfanyia, kuna mtu ametendea. Hilo ni neno la ziaka juu yao kwamba kwenda huko, nimekaa miaka 38 hamjafanya lolote, alafu amekuja mtu na upendo wake amenisaidia, mnasema Sabato. Sabato ilikuwa wapi juzi? Sabato ilikuwa wapi miaka 38? Aliyenitendea ndio huyo nitakayemsikia. Anafanya maneno, huyu mtu alikuwa hajui ni nani. Ukisoma pale chini baadaye Yesu anasema usitende tena. Ala, kumbe ni wewe. Alipoambiwa ni yeye, akaenda kuwaambia, akawaambia watu wote. Na leo ninakuja nikuelekeze. Kuna watu hawaelewi kwa nini leo wapo. Kuna watu hawaelewi kwa nini miaka imeongezeka. Kuna watu hawaelewi kwa nini wako salama. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, yuko mmoja anaitwa Yesu aliye hai, aliyejitoa muhanga kwa ajili yako. Ndio maana leo nataka ufike mahali mjue sababu ya kwanza, kwa sababu ametenda tena. Halo? Halo? Mwezi wa pili hapa nilikuwepo tarehe 1. Nikasema Yehova asante kwa ajili ya mwezi wa kwanza. Sikujua mwezi wa tatu nitaufikia. Ha, amefanya tena. We. Alafu sijamuomba. Sikumbuki lini nilimwambia Mungu naomba univushe mwezi wa tatu. Sikumbuki. Mimi nimwambia tu Mungu nisaidie katika utumishi wangu niendelee kusonga mbele. Amefanya tena. Mikirikiri ya huko barabarani kila kitu vyote amevifutia mbali. Ametenda tena. Halo? Alafu wewe uniambie kwa nini una furaha? Ha? Nina furaha kwa sababu amefanya nini? Amefanya nini? Na kama ametenda tena, nina uhakika mwezi wa 4 tena anatenda. Ametenda tena. Ndio maana kuna watu wenye akili, watu wa zamani wakasema kama sio Bwana Israeli aseme sasa. Kama sio Bwana Gilgali naseme sasa. Wakati maji yameinuka yanataka yatufurishe, Bwana aliye hai akatuepusha. Wakati wadui wameinuka wanataka watule nyama zetu, Bwana aliye hai akakamata vinywa vyao. Wakati maadui wametutegea watupige kwa bunduki, Bwana akashika mikono yao ikatetemeka, hawakupiga tena. Wakiwaza namna ya kurusha magonjwa yatufikie, Bwana aliye hai akasimama mbele yetu. Ametenda tena, ametenda tena. Aliyoyafanya mwezi wa kwanza ameyafanya tena. Aliyoyafanya mwezi wa pili amefanya tena. Ametenda tena. Hey! Mungu wangu hajaibika, ameaibika yeye aliyesimama kinyume na maisha yetu. Nasema ametenda tena. Unataka nimfurahie nani? Nakuuliza, unataka nimfurahie nani? Ni yeye tu. Ni yeye tu. Hey! Ametenda tena. Hata hapa siwezi kuwa mzito. Yaani Nikasema Yehova wewe, mimi mambo unayofanya uzito unakimbia kabisa. Nasema asante. Ni nani angefanya? Nani angenipa tena uhai? Ametenda tena, nimekuwa salama. Mungu uliye hai tena bure bure. Israeli nasema sasa. Gilgal sema sasa. Nasema sema. Halo. Tunamwambia adui sema sasa. Nasema adui ongea. Sema hatufiki, ongea. Sema hatuingii, ongea. Sema tuoni mwezi wa 3, ongea. Sema tuoni hayo, ongea sasa. Ongea. Tunachojua ni nani? Ni Bwana aliye hai. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja, kama si Bwana amefanya nini? Ametenda. Maadui walipoinuka, mafuriko yalipoinuka, kila kitu kisichofaa kilipoinuka, ili kifike mahali tumezwe, kikashindwa. Halo? Kwa hiyo tunamtambua yeye kwa sababu amefanya tuwe hai, amefanya tena tuwe hivi tulivyo. Bwana asifiwe sana. Mbili, sababu ya pili, kwa sababu yeye ndio mkuu wa uzima. Hey. Halo? Yeye ndio mkuu wa uzima. Yeye ndio nani? Yeye ndio nani? Kuna watu hawaelewi. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura 5, sura 3 mstari ule wa 15 naongea. Yeye ndio mkuu wa uzima. Matendo ya Mitume anasema mkamuua yule mkuu wa uzima, Rabasaka Bakuria. Hawa watu hawakumtambua. Hey! Walikuwa wanamuona Yesu ni wa kawaida, wanamuona Yesu ni mtu ambaye anafika mahali wa kawaida tu. Sasa Petro anawaambia, mnyisi mnachuona tuko hivi, yule mliyemuua ndiye aliyetupa uzima tulionao. Yule mliyemkataa ndiye aliyetupa uzima tulionao. Halo? Yule mliyemdharau ndiye aliyetupa uzima tulionao. Nasema kwa jina la Yesu, wala usinionee wivu bure. Mimi hata 1% sijafanya lolote. Ni Bwana alimkuu wa uzima amenipa uzima nilionao. Nikwambie ukweli kwa jina la Yesu, shetani asikudanganye wala akili yako isikudanganye. Uzima wa mume wako, uzima wa mke wako, uzima wa watoto, uzima wa familia yako, wala sio chakula wala sio chochote. Ni mkuu wa uzima ameuachia juu ya maisha yetu. Nitamtambua yeye. Mimi sasa ni salama, ni mzima sana, mzima sana, mzima sana, yani mzima sana, nywele nzima mpaka vidole, mzima. Najivuna kwa ajili ya Bwana kwa uzima wake. Mimi ni mzima Bwana. Nasemaje? Mimi ni mzima. Mimi nina afya. Mimi nina afya. Wewe ni mzima, uzima huo ni kwa sababu ya mkuu wa uzima. Halo? Nataka nikwambie, akigeuka uzima wako, akigeuka akampa nafasi mwingine, dakika moja maisha. Kinachotafutwa kwenye maisha yetu ni uzima. Tunalala tujui chochote, tunaamuka tunaongea. Sio jambo la kawaida. Wakati wengine wanalala wanaamkia kaburini, wanalala wanaamkia hospitali, wanalala wanaamkia hawaongei. Huyu mtu tulikuwa tunaongea naye hapa, tunazungumza habari zake amepoza, hatuelewi alipoza wakati gani. Wengine wanainuka amepoza, hawana uwezo wa kutembea tena. Lakini sisi Bwana ametupa. Alafu mtu mwingine atudhibiti. Yule aliyenipa uzima ndo amesema changamuka Bwana. Yule aliyenipa uzima ndo aliyesema changamuka. Aliyenipa uzima ndo amenipa furaha. Nataka nizubai. Usinilazimishe Bwana. Yaani automatic Mungu aliyenipa uzima ndiye ambaye amesema changamuka. Amen. Ala? Sichangamuki kwa sababu nina hela. Nachangamuka kwa sababu nina uzima. Fedha ni nini?
Mali ni nini? Nguo ni nini? Kila kitu ni nini? Usinisumbue. Aliyenipa uzima ndiye ambaye anasema mbona tunamshangaa huyo mtu? Yukoje? Ni yule aliyenipa uzima. Unajua ni raha sana. Unaweza ukatembea kwenye magari ya kifahari lakini hata kuendesha unashindwa. Unauliza tu, tuko wapi sasa? Uko kwenye gari la mamilioni, milioni 500, milioni mia ngapi? Tuko wapi sasa? Tuko wapi? Hivi bwana, hivi ndio tuko hapa nani Rift Valley tunainuka. Tunakupeleka nani rufaa. Hey. Ndio tulipo kweli, kimbiza kimbiza, mwili wangu haueleweki. Mwili wangu haueleweki. Yuko kwenye gari la kifahari, lakini mijitu mingine naona gari inapita basi, ile gari la kifahari inatembea tu barabarani, iko vizuri. Alafu yeye mwenyewe yuko kwenye ile gari anasema, mwe, angalia wengine wanatembea tu barabarani, angalia wana raha kabisa. Angalia, angalia, angalia wana raha, angalia sasa wana raha, wana raha, wana raha. Lakini yeye yuko kwenye gari la kifahari pale, uzima umepimwa. Kuna watu uzima 100%. Kuna watu wana uzima 15%. Mahela ukienda benki kuna matilioni. Sawa, barabarani humo magari matupu yanatembea kwake, majumba yameinuka yako juu, lakini 15% uzima. Lakini wengine acha niambie nitulie, nina uzima 100% plus. Sawa? Saka koka mara nasi kopake rina pasere ramakopa rindoboko sirana riabasa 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 rikakopa riana ezo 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 rababosa niabo riabo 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 riabo. Uzima ungekuwa niongeze uzima huo, alafu niambie ati ni subai 100 plus. Uzima 100 plus. Yaani nina uzima kiasi cha kumgawia hata mtu mwingine. Ha? Na uzima Mungu ameufurisha mpaka kumgawia mtu mwingine. Alafu niambie mimi ni zubai, nisimtambue huyu Mungu aliye hai. Wewe, mimi sio hivi hivi tu. Sawa, sio hivi hivi tu. Unafikiri watu wanaohema 15% wao wakoje? Na wao ni wanadamu kama mimi. Ndio maana mimi namtukuza Mungu aliye hai. Amenipa neema, ametupa uzima sio kawaida. Usimchezee Mungu mkuu wa uzima. Usimchezee mkuu wa uzima. Usimchezee mkuu wa uzima. Usimchezee mkuu wa uzima. Lakini pia tatu, kwa nini tunafika mahali kumtambua huyu Bwana? Tumekuja leo tumwambie asante kwa sababu yeye ndio mwezeshaji wa yote. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 5, anaongea anasema, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Lolote uliolifanya mwanangu, mwezi wote ulioisha ni Bwana, wala sio akili yako, wala sio mikono yako, wala sio miguu yako. Pasipo mimi, without me, huwezi. Pasipo mimi, mnaelewa? Hata kitu ulichokalia hicho, pasipo yeye usingekaa. Kuna watu wanasema naomba cha kuegemea, weka cha kuegemea, tena wakali, weka cha kuegemea. Tawekaje kitu akija cha kuegemea? Yaani kukaa huku ni Mungu tu, kama sio Mungu asipohusika hata kukaa uwezi. Weka nanguka, weka cha kuegemea, weka nanguka. Kuna watu wanajivuna, nasema unajua mimi nina akili nyingi, unajua mimi nina bidii nyingi, ninafahamu mambo yanavyotakiwa kwenda. Kuna watu wamesoma mpaka wamefika mahali panasema Elimu imeisha. Unaelewa? Yaani kuna watu wanasoma mpaka wanasema elimu imeisha. Kuna watu wana degree 10. Sawa? Yeye mwenyewe ana degree, daktari wa watu, daktari wa mifugo, uchumi yeye mwenyewe, na ni degree ya siasa. Sawa? Yaani degree ya mimea, kila eneo kote 10 anatafuta nisome nini kitu kingine, vyote vimeisha. Elimu imeisha. Lakini huyo huyo pamoja na elimu yake, bila mkono wa Mungu aliye hai. Kuna watu bwana, Mungu huyu bwana, hata mtu unapojidai sielewi. Yaani la saba, cheti cha la saba. Yaani umeandikiwa alipita shule ya msingi. Sio alimaliza, alipita. Cheti cha la saba hamuna. Lakini ukiingia mtaani unashangaa hao watu hao wakisha kuwa na Yesu, Mungu anawawezesha. Mungu anawawezesha. Pasipo mimi, pamoja na elimu yako, pamoja na vyeti vyako, pamoja na fedha, hamuwezi lolote. Sasa kuna mtu anaweza akajidai? Ajidai? Wewe wacha wewe. Mimi hata ukijidai sana sema wewe hamna kitu, ni Mungu tu. Hasijui unajua mimi nina bidii sana. Sema wewe wacha mchezo, tulia. Ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Ni nini? Hata tembea hii ni nani? Yaani pasipo Mungu huwezi ukafanya lolote. Kila huwezi ukafanya. Huwezi. Oh, rafiki mchezo wewe. Hata uwani huwezi ukaenda bila Mungu. Ah, kuna watu hawaelewi. Hawa ni watu wazima wanavalisha pampers. Pasipo yeye huwezi ukafanya lolote. Pasipo yeye huwezi mwambie rafiki yako usijivune, ni Bwana tu. Mtingishe huyo hawezi kuelewa. It is only God. Mwambie ni Bwana tu. Ni Bwana tu. Ha. Ha. Kuna watu hata msosi tu unakuta mtu chakula kiko hapa anakitamani. Ikula sasa. Akipita. Ingekuwa zamani mimi ningekula hii. Ingekuwa zamani mimi ningekula hii. Kumbe pasipo Bwana huwezi ukafanya lolote. Haya, unamratimisha, unaweka mfuko hapa, unakuta amevumba tu. Tafuna. Tafuna. Pasipo. Pasipo. Pasipo yeye huwezi ukafanya. Ndio maana asubuhi nasema ni wewe tu. Nalala ni wewe tu. Mchana natembea ni wewe tu. Kila wakati ni wewe tu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni nani?
Bwana
Ni nani?
ni Bwana, ni Bwana,
Ni nani? Mwambie ni wewe tu.
ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe.
Ni wewe tu. Ni wewe tu. Ndio maana tumekuja hapa tumwambie Bwana